Ya vikundi inaanzia wapi mpaka vinakuwa vifikii kama kikundi hiki? Ndo ambacho nimeomba niwasaidie kwa pamoja, angalau mkifika huko kwenu muviambie vikundi kwamba kikundi sio tu mpaka diwani awepo ndo kiende. Kikundi sio mpaka kimtegemee mbunge. Kikundi kinaweza kafanya mambo yake kikaendesha chao chenye sawa. Kwa hiyo kwanza tutaanza na vikundi, kwa nini vinakufa?
Imeonekana kuwa vikundi vingi vya wajasiriamali vinakufa kutokana na kutokuwa na usimamizi mzuri katika vikundi hivyo. Akitoa taaluma na mafunzo kwa madiwani kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mkurugenzi wa kikundi cha Sauti ya Jamii Kipunguni katika mtaa wa Amani kati ya Ukonga, jimbo la Ukonga, wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, Selemani Bishagazi anaelezea majukumu ya kazi za vikundi zinazotakiwa kufanyika katika vikundi pamoja na kutoa wito kwa wasimamizi wa vikundi hivyo.
Hivi baba keshafariki, mume keshafariki, watoto wanagawana vitu, wanakutelekeza. Kwa hiyo unapotaka kuandika project ya wajane, tunasema hivi, laiti watu wangefuata dini vizuri ninavyosema. Unapotaka kuandika project ya mayatima, laiti jamii ijue, unaweza kwenda tena wenyewe kwa Zanzibar ni rahisi, ukaona ya kupeleka mashehe waelezee jamii inayomtelekeza yatima madhara yake ni nini. Si mnanielewa? Watu wajue Mwenyezi Mungu anasemaje kwa watu mmekaa mmekula mmeshiba, yatima jirani hajara. Sawa, ukawa unafadhili, unaita mashehe kutoka Zanzibar, kutoka Mombasa, kutoka wapi, wanakuja na iambia jamii mpaka iwaingie. Sasa unaitisha mikutano ya hadhara, mashehe wanakaa wanaongea pale ili kusudi yatima hawa tuzidi kuwakumbatia. Kwa sababu kwenu sisi sio kama huko bara huku, lakini nyinyi mna mfumo wa dini ambao unaelekeza lili kwamba yatima fanyeje, na unaelekeza mtu anayekula mali za yatima madhara yake ni nini. Ni kukazania elimu. Kitu cha pili, mama walevi wana chanzo. Hakuna mtu aliyezaliwa ameshikilia pombe mkononi. Hakuna mtu aliyezaliwa mlevi. Ukitaka kuanzisha mradi wa kukusanya walevi utapata hela. Wale mfadhili atakupa hela. Nenda mkakae na wenzio kwenye wadi yako, uliza chanzo cha ulevi ni nini.
Akizungumzia kuhusiana na baadhi ya waanzishaji wa jumuiya kuanzisha jumuiya ya watu wenye ulemavu wa uoni katika miradi, mkurugenzi Bishagazi anasema.
Kwanza wito wangu kwa watu ambao, maana kuna kweli watu, kuna watu swali nimeulizwa kwamba kuna watu wanadhulumu watu wenye ulemavu, wanatumia watu wenye ulemavu, tumia kama fursa ya kufanya mambo yao, lakini wao walemavu wanufaiki. Kwanza mimi mapendekezo yangu, kwanza tuhame kwenye mfumo wetu hii tulionayo. Mlemavu amekuwa akionekana kwenye jamii yetu kama sio kitu, sio chochote. Kwanza kitu cha kwanza cha kufanya ni kubadilisha akili za watu kwamba Mwenyezi Mungu aliumba watu wote, tuko sawa. Kuna mtu ambaye labda ana upungufu wa viungo kwa utashi wake wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ninachokiona cha msingi sana ni kwamba tuwaheshimu kwanza watu wenye ulemavu, tuwapatie haki zao za msingi. Pili, watu wenye ulemavu kuna haja ya kupewa darasa la kujitambua wao wenyewe, kwa sababu walishagandamizwa, walishaonekana wewe sio wao, watu sio watu, wanakuwa watu hohehahe, watu ambao hawadhalili. Kwa hiyo wao wanatakiwa kubustiwa kama alivyofanya Mheshimiwa Samia Malembeka kuleta watu wenye ulemavu kufanyaje? Kujifunza.
Kwa upande wake, mwalimu wa ujasiriamali wa aina mbalimbali katika kituo cha Sauti ya Jamii Kipunguni, Tausi Shabani Msangi, anasema amefurahishwa kuwapokea wanafunzi viongozi ambao watakwenda kuyafundisha mafunzo waliyopata kwa wananchi wao pamoja na kutoa wito kwa serikali.
Kwa sababu yeye ndo ametuona sisi Sauti ya Jamii kwamba tunafaa kuwapokea madiwani hawa kutoka Zanzibar. Na sisi tumefurahi sana kupata ugeni huu kwa sababu wiki iliyopita tulipata ugeni wa watu wa UWT kutoka Zanzibar na leo hii tumepata madiwani kutoka Zanzibar. Kiukweli tuna furaha kubwa sana na tumefarijika sana kwamba wenzetu wako pamoja na sisi na wanajua kabisa kwamba bara kuna walimu wazuri ambao wanaweza kuwafundisha jambo wakaenda kulifanya kwao. Na sisi tumewafundisha kwa moyo sana. Huu mkaa ambao tumewafundisha moja kwa moja unaonyesha ni namna gani ambavyo tunatamani serikali yetu ijifunze kitu na serikali ya Zanzibar ya Mapinduzi ya Zanzibar pia ijifunze jambo kutoka huku kwetu bara. Sisi tunafundisha hii si kwa ajili ya kwenda kutengeneza mkaa tu peke yake, lakini pia tunatoa ushauri kwa serikali. Takataka hizi zinaweza kutengenezwa mpaka chakula cha kuku, zinaweza kurejeleshwa kuwa mkaa. Takataka karibu zote sasa hivi zinarejeleshwa. Sasa serikali kwa upande wake isapoti maeneo ya masoko kwa kutengeneza vizimba vya kuozesha taka kuwa mbolea na chakula cha kuku, lakini pia isapoti kwenye takataka ambazo zinafaa kurejelesheka kuwa mkaa. Kwenye mashamba makubwa makubwa huko wanaweza wakaweka viwanda vidogo vidogo, kwa sababu sisi tuna kiwanda ambacho tulipatiwa na watu wa Amref baada ya kujifunza mkaa huu kwa mkono. Kwa hiyo kiwanda kile hata watu wa serikali wanaweza wakapatia watu tofauti tofauti, wakina mama, na ikawasaidia katika kuokoa Hali ngumu ya uchumi ambayo inatukabili.
Kitu gani kikubwa kitakachowafanya madiwani hao kuweza kujua ubunifu huo wa utengenezaji makaa?
Nitawafundisha kutengeneza mkaa rahisi, kurejelesha takataka kutoka kuwa takataka na kuwa mali tena. Kwa sababu kwenye mazingira yetu wote sisi tunaona huwa tunakutana na matakataka kama maboksi, makaratasi, mabaki ya miti tunayofagia vyakula nini, machenga ya mamkaa yale tukishatumia, ukinunua saa nyingine unakuta yamebaki unamwaga. Leo nitawafundisha namna gani mtarejelesha ili mtakaporudi huko kwenu, hata msipofanya nyinyi vile vikundi mnavyotaka kwenda kuanzisha. Kikundi kizuri ni kile ambacho kinahusiana na masuala ya uongozi na ujasiriamali.
Wakichangia na kuuliza maswali katika mafunzo hayo, baadhi ya madiwani walikuwa na haya kuhusiana na majukumu katika vikundi.
Kile kikundi kutokana na hali ya hewa ni mbadiliko. Kuna kwa kipindi chengine kwa vile mihogo haitoki, tumebadilisha ule mradi, lakini rejista nimepata kwa kile kikundi cha kwa ule mradi wa muhogo, lakini kufikia muda huo na vile ule ukulima ni kweli ni watu wazima wamepata kipindi wakakaa wamechoka choka kulima, nikabadilisha mradi, lakini rejista nimepata kwa habari ya muhogo. Sasa hapa kama nataka kuomba niseme niombe kwa mradi upi?
Mimi ni katibu wa jumuiya ya wasiona la Kaskazini A, lakini katika jumuiya yetu, kwa sababu sasa hivi tunaona kwa sisi watu wenye ulemavu asilimia kubwa watu wengi wanapenda kuegemea watu wenye ulemavu, yani kipato chao.
Mimi katika kuandaa mradi wangu, je, nakuwa yule ninayehitaji kumuomba fedha kwa ajili ya ufadhili tayari moja kwa moja nishamjua ni fulani.
Lakini kina mama hawa wanaishi kwenye mazingira ambayo ni maskini, hawajui cha kufanya. Kwa hiyo ile kuwakusanya wakapata shughuli za kufanya, huko ndiko niliko mimi.
Sheria, hatufuati mwongozo, hatusikilizani, hatumjui mwenyekiti, hatumjui katibu. Maana hata kama wamechaguliwa, lakini wale tunawaona kama ni sisi wenyewe tu, tunachukua maneno ya watu sheria mikononi.
Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Kutoka mtaa wa Amani, Sauti ya Jamii, Kipunguni, kata ya Ukonga, jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Mwarabu Madi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.